Mr. John, angalia sana mambo yako.
Ndio. Mambo gani Teacher Sam?
Yatakugharimu sana.
Mambo gani?
Mr. John, ni mambo haya.
Ndio.
Pombe, sigara, hasa wanawake. Unapenda sana wanawake rafiki yangu.
Teacher Sam, hayo ni mambo ya vijana. Unaona, kama vijana lazima upige pombe, lakini kuna athari gani ambayo inatokea ni pamoja na kunywa pombe, lakini ofisini nafanya vizuri.
Mr. John, sio mpaka uje hapa kazini umelewa Mr. John. Performance yako ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Ndio.
Hasa imefika hatua mpaka mwanafunzi afaulu mpaka atembee na wewe Mr. John. That is not good my friend.
Teacher Sam, umekuwa ukiangalia tu ya kwangu, lakini je, ya kwako?
Mimi ni lecturer msafi sana hapa chuoni na taarifa zangu zipo kote.
Hivi kweli mimi mwalimu akulipa zero darasani?
Bora hata mimi nilikuwa moja. Wewe zero.
Yaani huyu mwalimu kunifanyia hivi kweli?
Ila nikwambie, huyu mwalimu anapendelea.
Ndiyo, mimi nakwambia wewe uone mpaka sasa hivi.
Haiwezekani eti moja wewe zero. Hizi maksi zetu zote kamjazia huko nice.
Hongera, naona umeamua kufanya mapinduzi ya urais wa chuo.
Amna, kuna jamaa yangu mmoja ameanza kusambaza mambo kiutanitani, lakini nashangaa amesambaa chuo kizima.
Hapana, nimefanya vizuri. Unajua mimi sikutegemea kama ingekuwa vile.
Siku moja moja ujue sio mbaya. Sema nini mzee baba?
Ndio.
Mwanangu yule support.
Sehemu gani?
Asi anagombea urais wa chuoni pale.
Ah, utakufanya mapinduzi?